Juma Luizio Ndanda anaitanguliza Iwai Zimbwe Junior, jaza ndani huku, gonga kichwa kile! Dakika ya pili tu, dakika ya pili tu, Jamali Mwambeleko ilipenyezwa pembeni kule, akajitutumua akakunjuka kama swala. Mohamed Zimbwe Junior kajaza majalo ile na Jamali Mwambeleko anapiga kichwa kinaenda pembezoni kule.
Na ile aina goli ambalo amelifunga unaonekana kwamba goalkeeper ameweza kucheza vibaya sana, kwa sababu ni mpira ambao alikuwa na uwezo wa kupangua, lakini amepotea, na kama unavyoona goli ambalo la urahisi kabisa, sababu unajua hawa wachezaji wanashindwa wakipigwa chenga ama vyenga tunaita wana
jaza ndani huku, nafasi nyingine Moses Kitandu, kijana huyu ambaye amepandishwa kutoka kwenye kile kikosi cha vijana, lakini tayari filimbi ya mwamuzi ilikuwa imekwishapulizwa. Rashid Farhani
Unaonekana akiwa washazidi watatu zaidi pale ya, lakini kikubwa zaidi kwamba tuna yani wana
katanguliziwa, lakini jaja uzuri ile. Mwamuzi anasema hakuna faulu, endelea kucheza. Kwa ataka kuondoka na wilaya nzima, maana akachukua vijiji kadhaa hivi. Moses Kitandu jaza ndani ile, imekuwa nzuri tena ile, namna gani? Do. Juma Luizio angeweza kufunga mwenyewe bila hata kutoa pasi kwa Mwambeleko. Mwenge nao ana bahati bwana. Bukaba Mkude Mbeleko huyo chelewa kidogo mpira ule. Golikipa alianza vibaya.
Alianza vibaya mpira na na akatoa pasi nzuri, lakini katika utulivu, yani hajaweza kutuliza kwa utulivu, lakini akataka kutoa pasi na yeye, lakini angeweza kumaliza mwenyewe ikawa shughuli imeisha.
Moses Kitandu akauwai Dakika ndiyo kwanza ya 20. William Venance karejeshwa tena, William Venance isha upande kabisa, muonekana kule kuzuri kidogo kwa upande wa Simba. Haya, Mohamed Hussein jaza ndani huku, Moses Kitandu inagonga mwambe, narudi gonga kichwa kinakwenda nje, Mwambeleko. Leo shughuli ipo.
Shughuli ipo kwa sababu angalia cross imepigwa vizuri na hata mpiga alivyotaka kutuliza ameenda vizuri, lakini ameweza kutaka kupiga pia vizuri, lakini bahati mbaya kwamba ule mpira umeenda kugonga ile goal post na kuweza kurudi. Kwa hiyo wanaonekana wanaweza kushambulia, wanapoanza kushambulia wanakimbia vizuri katika sehemu ya mwisho.
Ali Hamadi mejazwa ndani huku, katuliza uzuri, geuka, nafasi nyingine, wanasawazisha Mwenge. Mwenge wanasawazisha. Humud Abrahamani Ali anaisawazishia Mwenge dakika 28, 1-1. Uwanja wa Amani Zanzibar, Kombe la Mapinduzi 2018. Alituliza vizuri, akageuka nayo safe pima ili aipige, kateleza kidogo.
Alipoteleza inabidi mwenzake imfikie mwenzie, na aliweza kutap mpira ambapo sehemu goalkeeper aliweza kunyosha miguu mikono, lakini imebidi imekuwa tofauti na alipoweka. Kwa hiyo ni goli ambalo pia ukiliangalia ni goli la kifundi zaidi kutokana na vile aina ya mpira alivyoweza kuupiga, lakini goalkeeper hajakuwa makini zaidi. Angeweza kuwa makini pia angeweza kuudaka, labda hajafikiria kama yule center forward ataweza kuupiga mpira ule.
Vijana kutoka Pemba na wao wanasema tunauweza. Mwambeleko, kipenga kimesikika kwamba tayari kulikuwa kuna kuotea kwa Juma Liuzio. Goalkeeper Mudathir Hamis Mohamed anaambia sogeni mbele niwaletee huko huko, kama nataka kushinda msicheze upande wangu, chezeni kule. Mudathir Hamisi Ndoshe Erasto Nyoni. Mustanji Musa kapoteza. Mustanji tena. Bwanga. Ondosha Bwanga. Kude. Mama kupunguza nafasi kwanza. Boko. Ndemla. Kaikosa. John Raphael Boko inaokolewa. Inawezekana bahati njema kwa Mwenge.
Unajua kwamba kitu kinachotokezea kwa wanaamini nguvu kuliko maarifa, na ule mpira pia ameweza kuukosa vile alivyokutaka yeye mwenyewe kuupiga.
Piga na sehemu ile tunasema mlundi. Mgoko.
Mgoko.
Gonga kichwa Abdul Yusuf. Mwamuzi anasema faulu imefanyika, mpira uelekezwe Mwenge. Emmanuel Mseja. Frank Faru. Boko. Mlipili. Erasto Nyoni. Ndemla. Kaipenyeza ile. Kontrol imekaa Kifaru. Penyeza ile ndani. Ndemla. Imechopiwa juu juu huku. Pangua goalkeeper bado. Ile ameunyaka. Kule ni kuunyaka. Sasa sijui ataumia tena. Ngoja tusubiri.
Haya, huyu kaumia huyu. Angalia aina cross iliyopigwa ni cross nzuri, lakini kwamba goalkeeper alikuwa makini zaidi.
Pambana kweli kweli goalkeeper Mudathir Hamis Mohamed. Kabumbu. Dakika 90 zimemalizika. Mchezo kati ya Mwenge dhidi ya Simba au Simba dhidi ya Mwenge umemalizika. Goli ni 1-1. Hizi ni takwimu kwa dakika zote 90. Simba goli 1, Mwenge goli 1. Mashuti ambayo malenga lango ni 2 kwa 4. Yalokwenda nje ni 12 kwa 4. Kona zikiwa ni 9 kwa Simba na 3 kwa Mwenge. Faulu ikiwa ni 9 kwa 19, kuotea mara 8 kwa Simba na mara 2 kwa Mwenge. Hakukuwa na kadi yoyote ilionekana kwenye mchezo huu kwa dakika zote 90, lakini Simba akimiliki kwa kiwango kikubwa asilimia 71 kwa 29. Kimalizika kwa Simba goli 1, Mwenge goli 1, Umudi Abdurahmani na Jamal Mwambele.
Ni mchezo wetu wa kwanza lakini hatujapata matokeo mazuri. Sema naamini tutaangalia makosa yetu yako wapi, mchezo unaofuata tutafanya vizuri.
Mnaonekana kutengeneza nafasi nyingi ambazo hamkuzitumia, umakini ulikosekana.
Ndo maana nimesema kwamba tutaangalia wapi tumekosea, mechi ijayo nadhani tutatumia nafasi ambazo tumezikosea.
Kwa aliyezoea Simba anafahamu unacheza kama beki wa kushoto, lakini sasa hivi unacheza na Erasto Nyoni ukiwa kama winga. Unazungumziaje nafasi hiyo?
Ni aina ya mfumo ambao mwalimu amekuja nao. Kwa kama mchezaji unakuwa unatakiwa uwe tayari kwa aina yoyote ya mfumo ambao mwalimu anakuja nao. Kwa so far so good kwamba kama timu tumecheza vizuri japokuwa hatujapata nafasi nyingi tumepata nafasi nyingi lakini hatujazitumia. Kwa hiyo mechi ijayo tutafanya vizuri.
Lolote la kuzungumzia kuhusu wapinzani wenu hii leo?
Wapinzani wetu wameperform vizuri kiukweli, ndio maana wamepata suluhu. Ila nachoweza kusema wapinzani wetu wajao wa mechi ijayo wajiandae, kwa sababu naamini tutatumia nafasi ambazo tumezipata leo kwa mechi ijayo kuweza kuzitumia ili kufanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante.
Huyu alikuwa ni Mohamed Hussein, nahodha wa timu ya Simba hii leo, lakini hivi sasa niko na Brown Bruno ambaye ni man of the match, amekuwa mchezaji bora wa mchezo huu wa leo. Kwanza hongera kwa mchezo, na pili unajisikiaje kuwa man of the match?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpira ni kazi yangu, kwa hiyo nashukuru naweza kupambana mpaka mwisho, mpaka tumeweza, kwa sababu mchezo wa kwanza kifikiria tumeweza kushinda na wa pili tumepoteza, huu hapa tumeweza kusare. Kwa hiyo tumebaki na mchezo mmoja.
Kama ulivyosema, mlipoteza mchezo wa kwanza, mlishinda mchezo wa kwanza mkapoteza dhidi ya Azam. Nini imekuwa siri ya mafanikio hii leo kuwazuia Simba na kupata sare hii?
Kwa sababu tumepoteza mchezo wa pili, kwa sababu tulikaa na kutafakari nini tulifanya makosa, yani mchezo wa pili. Kwa hiyo tumeweza kujipanga zaidi, ndio maana tumeweza japo kusare, ingawa tulihitaji kushinda huu mchezo.
Mmefikisha alama 4 sasa na mnahitaji ushindi katika mchezo unaofuata kwa maana ya alama 3. Mnahitaji pangaje kuhakikisha mnavuka hatua hii?
Kiukweli tutajiandaa kwa sababu wapinzani wetu tushawaona. Tutajiandaa.
Mimi nikupongeze kwa kuwa mchezaji bora wa mchezo huu na kila la heri.
Nashukuru, nashukuru.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.